Lazima tutajirike. Na rohoni lazima tujae nguvu za Mungu, kunena kwa lugha na kufurika upako na uwezo wa Mungu aliye hai. Sio, naelewa kitu? Nasemaje? Upande wa rohoni lazima tujae nguvu za Mungu, tujae uwepo wa Roho Mtakatifu, tujae uhodari wa Yesu Kristo, tutajae mishara na miujiza na matendo makuu. Lakini upande wa mwilini lazima tuwe na magari yetu. Lazima iwepo lenchi yetu hapa. Lazima iwepo nyumba yetu fulani nzuri nzuri ambayo ina wasifa kama wewe ulivyo. Ongeza makofi mengi kwa Yesu. Kwa sababu tunaamini kwamba tunabadilika kuanzia rohoni mpaka mwilini. Wewe umefanywa kiumbe kipya, haujafanywa rohoni tu mpaka mwilini. Ndio Petro anauliza kwa Yesu, anamuuliza Yesu, anamwambia tumeacha fedha zetu na magari na vitu vingi na vitega uchumi, tumeamua kukufuata wewe Yesu, tutapata faida gani? Tutapata faida gani? Akasema duniani mara mia, mwisho ufalme wa mbinguni. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Kwa maana duniani hapa tunaanza kunyonya mrija wa Kanani. Tunaanza kunyonya mrija wa Kanani, tumeushikilia. Maziwa yanatoka Kanani yanakuja kwetu huko. Tunanyonya mrija wa Kanani. Tunanyonya asali na maziwa kutoka Kanani, lakini baada ya hapo ufalme wa mbinguni. Ongeza na makofi kwa Yesu. Unaielewa hiyo point?
Amen.
Sasa kuokoka si ujinga. Kuokoka ni ujanja.
Amen.
Kuokoka si ujinga, bali kuokoka ni ujanja. Hebu mwambie ndugu yako huyo, mshike mkono huyo rafiki yako. Mwambie akili kichwani.
Akili
Shika kichwani, mwambie akili kichwani.
Akili kichwani.
Mwambie Yesu moyoni.
Yesu.
Mwambie Yesu moyoni.
Yesu.
Alafu mwambie hela mfukoni.
Hela mfukoni.
Mwambie hela mfukoni.
Hela.
Mwambie hapo ubabaishwi wala uyumbishwi.
Hapo ubabaishwi. Wala uyumbishwi.
Sema wakija kichwani, akili unazo.
Wakija kichwani, Akili unazo.
Wakija moyoni, Yesu yupo.
Wakija moyoni, Yesu yupo.
Wakija mfukoni, noti noti zipo.
Wakija mfukoni, Noti noti.
Ana ubishi, ameishiwa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Chapia Yesu hata kama hujaambiwa, chapa makofi kwa Yesu. Kuokoka si ujinga. Duniani tutanyonya vya duniani alafu mwisho tunaingia mbinguni. Wao watanyonya vya duniani, wataenda kuchukua kwa waganga wa kienyeji, lakini unaenda kwenye ziwa la moto. Sasa kuna faida gani? Nasema kuna faida gani hata nikamiliki vitu vyote vya ulimwengu alafu nikaingia motoni? Nikamiliki vyote vya ulimwengu alafu nikaingia motoni. Kuna faida gani? Eti kuna faida gani? Kuna faida?
Hakuna.
Vipi nikimiliki hivi Yesu alafu Yesu akanibariki alafu mwisho nikaingia ufalme wa mbinguni?
Faida kubwa.
Una faida mbili na zaidi.
Amen.
Na ukifika kule nikawa nawaambia watoto wa Mungu, yaani wewe ukiwa kanisani ukisikia Mungu anakuambia nunua kiti, wewe nunuaga, sio hadi uambie jamani tunataka tuweke mchango wa kununua kiti. Unasikia rohoni nunua. Unasikia sijui hapa ninunue kitambaa cha kuweka, wewe nunuaga.
Amen.
Unasikia kununua kiatu cha mchungaji, leta hapa nivae. Unasikia kuninunulia suti, leta niitandike vizuri hapa, niweke na mkanda vizuri hapa nipendeze.
Amen.
Ukisikia kununua sijui shati ya mchungaji, lete nunua hapa, kwa sababu unapofanya kwa Bwana unapanda kwa Bwana. Ndio nasemaga kuna wengine wanaweza wakaenda mbinguni, lakini wakaenda mbinguni vijijini. Watu mbinguni wataenda, lakini wataenda mbinguni wapi? Vijijini. Lakini wengine wataenda mbinguni, mbinguni town, mbinguni mjini, mbinguni wapi? Mjini. Tafsiri yake nikiwa na maanisha kuna wengine wataenda mbinguni kule, lakini wengine watavalishwa taji nzito yenye almasi na gold.
Ambayo inamelemeta namna hii, kwa sababu ya ile kazi aliyoifanya ndani ya kanisa, kwa sababu jinsi alivyojitoa kumtumikia Bwana.
Mm. Mm.
Lakini atavishwa taji yenye uzito, yenye almasi gold, yenye kumelemeta hivi. Watu wataanza kumnongolea, wanaanza kumwonea wivu. Hey, jamani amevaa taji nzuri, lakini wewe utakuwa mle ndani ya hekalu lile la mbinguni, lakini haujavalishwa hata kataji hata kamoja, lakini utaishi kule milele kwa raha, lakini hautakuwa na kataji ngo. Ngo. Hautakuwa na kataji ngo, mwambie jirani yako hautakuwa na kataji ngo.
Hautakuwa na taji ng'o Amen.
Si unanielewa? Ukimtumikia Bwana kwa fedha, ninasema hivi, mtumikie Bwana kwa fedha zako, kwa fedha yako, kwa akili zako, kwa nguvu zako, kwa akili yako, kwa vitu vingi vingi vyako, umtumikie nani?
Kwa roho yako Bwana.
Na anasema pale pale ulipo moyo wako ndipo sadaka zako
Ndipo zilipo sadaka zako na moyo wako.
ya. Kwa maana pale mbinguni moyo wako utapokwenda kuketi, ndipo sadaka zako zitakuwepo pale. Sadaka hizi duniani zinateketea, lakini mbinguni zinaishi.
Mm.
Hey, hujanielewa? Nakwambieje? Sadaka hizi duniani zinaweza zikawa zinateketea, lakini mbinguni zinaishi.
Mm.
Ndio unakuta Biblia inasema sadaka za Abili, sadaka za Abili zinaishi mpaka leo. Sadaka za Abili zinafanya nini? Zinaishi mpaka leo, kwa maana zipo mbinguni. Haleluya. Ndio nasema tutoe katika nini? Roho. Haleluya. Ninakuelezea faida za ufalme wa mbinguni. Hebu tenda kusoma nyumbani kile kitabu hiki, utaongezea pale Yohana 3 mstari ule wa kwanza mpaka wa 6. Utaongeza na kile kitabu cha Wakorinto 5:7. Kama 7 hiyo Wakorinto 5:7 unaweza kusoma somo. Yohana 3:1 mpaka 6. Wakorinto wa kwanza 5:7 soma.